Why are you doing this to me?
This is nonsense. This is nonsense.
What?
I'm tired of living with you. Leave my house. Get out my house.
But what did I do?
Get out my house. I'm tired of living with you.
No, where do you want me to go?
Anyway, I didn't marry you to be a burden to me. I didn't marry you to be a burden to me. You get out.
No.
Get out.
Okay, please forgive me.
No, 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 no.
Like,
Get out. A woman who can give me a child. Nimesema ondoka, ondoka, ondoka.
but why but nimefanya nini?
Get out my house. Nilikwambia hawezi nipa mtoto, hawezi nipa mtoto. Nasema
Lakini mi haiko mijo sitaki kuzalia, lakini Mungu jana,
hapana, mimi sitaki sikia. Miaka yote tumemaliza, tunaka miaka kama 10, unipe mtoto.
lakini unajua kwamba Mungu ana
Nimesema ondoka. Na sikutaki tena hapa, na sikutaki. Hebu mara moja twende.
si Mungu ndio anafanya mtoto.
Sitaki kwenda wewe. Unasumbua wewe. Kwenda.
Hello? Yes. Okay, wakifika call me. Yeah. Hello my sweetheart. How are you? Yeah, I'm fine. Mbona kimya hivyo? Kabisa unapotea na kuandikia message haunijibie, na kuandikia kwa WhatsApp haujibu. Make fasi zote na kutafuta lakini nishakukosa. Ah, kweli. Mbona niko na habari kidogo ya kwamba uko na ule mkijana mwenye alikuwa anakutafuta. Bali niambia kwamba juzi mlikuwa natembea pamoja. Yeah. Okay, hakuna shida. Nilikuwa na haja yako. Naona muda imeenda lakini niko kazini. Ya, nilikuwa naomba tukutanie pale mahali tulikuwa tunakutaniaka. Okay? Hakuna shida, vile vyote vyenye nataka utaniambia, nitakujibia. Ndio. Asante sana, acha tukutane. Okay, thank you. I love you. Yes. Yeah.
Hello, sis.
Hey, hello sis.
How are you doing? Oh, you're all right. I'm also fine. How is work? Oh. Let's say kwanze, what's wrong? You don't come to see us? Like, you're busy, Bambi. So tell me, when are you coming to see us? Are you sure next week you're coming? Let me tell you. Okay, when you come next week, what do you want me to prepare for you? Like, I'll prepare for you anything you want. Yeah, he's around.
Sweetheart, who are you talking to?
I'm talking to sis.
You seem to be happy.
Yeah, please talk to your in-law. Okay.
Hello, hi. Yeah, how you doing? How is everybody at home? Okay. We really miss you so much. When are you paying us a visit?
You tell her on Saturday.
Yeah. Yeah. Your sister is like, you should come on Saturday. Okay. All right.
Yes, Sisi. We are going to wait for you on Saturday. Yeah, you know him, he's leaving for work. Bye, babe. Yeah, maybe we shall talk later. See you. Say hi to Mom.
Joseph, Joseph, Joseph.
Naam, naam, naam.
Vipi mshikaji?
Alhamdulillah.
Bro, mbona unaonekana kama mtu mwenye uko na mawazo? Shida gani bro? Kitu gani kinachokukosesha amani?
Ndugu yangu, usiseme hivyo. Unajua wewe mara kwa mara huwa nakuchukulia kama ndugu yangu wa damu.
Yes, najua hiyo ndugu yangu. Niambie shida gani uko nayo ndugu yangu? Niambie, usijali. Kama ni siri yoyote ndakutunzia hadi kufa kwangu ndugu yangu. But niambie tatizo ni nini?
Ndugu yangu. Unamfahamu huyu mke wangu Karen ambaye naishi naye? Tunaishi pamoja. Unamfahamu?
Okay, ndugu yako huyu mke wako Karen, ndio namfahamu.
Mke wangu huyu Karen, yes, yes. Ndugu yangu, nimejitahidi ndugu yangu, nimepiga machenga, piga magoli, uwanja nikakimbiza mpaka mimi mwenyewe nikasema hapa swadakta, ila matokeo ni yale yale, mtoto hashiki mimba. Najua hashiki mimba hapa, sijui nifanyeje. Hilo ndilo tatizo ambalo mpaka sasa hivi linaniuma kichwa ndugu yangu.
Joseph, hiyo ni tatizo kubwa kabisa.
Kuelewa.
Pole sana Mr. Joseph, lakini mmeshawahi kwenda kwa daktari wote akawaambia kitu chochote?
Mbona tumeenda tu tukafika huko, daktari akatuambia kwamba sisi hatuna hata shida lolote, yaani tuko vizuri sana, bali yeye katuambia tukarudi nyumbani tumuombe Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo peke yake anaweza akapata suluhu ya shida hii.
Hasa Mr. Joseph, mtamwomba Mungu hadi lini? Hey, miaka ngapi hizi mke wako apate ujauzito? Mtamwomba Mungu hadi lini ndugu yangu?
Basi kama kuna ushauri wowote ambao unaweza ukabadilisha chochote ili mradi nipate mtoto, ndugu yangu, naomba nichangie basi, unipe hiyo ushauri, niko tayari, ili mradi nipate mtoto ndugu yangu.
Mr. Joseph, nisikilize vizuri.
Naam.
Najua hiyo ni tatizo kubwa, tena haiko tatizo ya kuleta mchezo. Hasa kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Kuna mtu mmoja ambaye ni mganga wa kienyeji. Ndugu yangu, nakwambia huyo mganga ukifika kwake, nakwambia akikupatia tu dawa yake hivi unachukua mkononi bro. I swear nakwambia utalala na mke wako siku moja tu bro. Nakwambia utalala na mke wako siku moja, utapiga goli moja, unaona mwanamke anapata ujauzito.
Siku moja tu ashika mimba.
Oh my gosh, oh my gosh, oh my God. Hell no, hell no.
Hey,
Kwenda kwa mganga chenyeji mimi? Hell no, hell no.
yes, that is. Inawezekana ndugu yangu.
Hayo makosa siwezi fanya ndugu yangu. La hasha, siwezi kwenda kwa mganga chenyeji. Tofauti na hayo angalau naweza nikafanya, ila kosa la kwenda kwa mganga chenyeji ndugu yangu, siko tayari.
Mr. Joseph, Mr.
Tafadhali siwezi.
Oji, Mr. Joseph, naona hauna haja ya msaada ndugu yangu. Na mimi nilikuwa tu nakupatia ushauri wala sikukupatia order. Unanisikiliza vizuri? Hasa tatizo ni lako wewe na mke wako. Haujui kuhusu mke wako bro. Umri wako unakwenda, tafuta mtoto.
Hapana ndugu yangu, tafadhali siwezi.
Mjinga wewe. Nenda basi katika hayo mambo yako ya kidini.
Siwezi. Hapana kabisa, siwezi nikafanya kosa hilo. Hilo kosa siwezi fanya mimi. Kosa hilo siwezi fanya kabisa.